Imeangaliwa kwa karibu kwa kuwa gavana wa sasa Kinuthia Mbugua alihiari kujiondoa kinyang'anyironi na kumwachia mwaniaji wa chama cha Jubilee Lee Kinyanjui aweze kutueleza mengi zaidi. Lakini kabla hajatueleza kuhusu kaunti ya Nakuru, tusikie vipi kunaendelea katika kaunti ya Baringo ambayo imekuwa ikishuhudia hali ya taharuki na sintofahamu kuhusu usalama. Je, Victor Ogale, tueleze mengi zaidi kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa katika kaunti ya Baringo, na iwapo vifaa vya kura vimewasilishwa eneo hilo.
Na Zubeida, vifaa vya kura, shughuli ya kusafirisha vifaa hivyo imekwisha anza na tuseme kwa sasa ni kama inaenda kukamilika, na kuna mfumo ambao walitumia, walianza na vituo au maeneo ambayo yaliyoko mbali na mji huu wa Kabarnet au hapa katika kituo hiki cha shule ya wavulana ya Kabarnet na maeneo kama vile Tiaty au eneo bunge la Baringo Kusini. Lakini hapo awali tulikuwa tumepata taarifa kuwa kulikuwa na mushkil kuhusu wale ambao waliopewa kandarasi ya usafirishaji, lakini huenda walielewana na kwa kuwa na uwiano na shughuli hiyo tumeshuhudia mimi na wenzangu hakuja kuwa na tatizo lolote, na wale maafisa ambao tulipata kuzungumza nao wa usalama kaunti ya Baringo wamehakikisha kuwa usalama umedumishwa, vikosi vyote vya askari viko ngangari na viko imara kuhakikisha kuwa wale ambao watatoka kupiga kura hapo kesho siku ya tarehe 8 watapata kupiga kura bila mushkil zozote, na hivyo ndivyo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Baringo. Zubeida.
Naam, shukrani sana. Ni hakikisho ambalo linawapa wengi moyo, hasa ikizingatiwa hali ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika kaunti ya Baringo. Shukrani.